Jumapili wananchi vitani dhidi ya US Monastir kule nchini Tunisia. Tupate maoni ya mashabiki watuambie namna ambavyo wanaitazama mechi hiyo ukizingatia na ndio karata yao ya kwanza kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi kwa mwaka huu 2020, kwa msimu huu 2022 2023. Itakuwa mechi ya namna gani? Matumaini yao yako namna gani? Tupo na ALLY YANGA atuambie namna ambavyo wamejiandaa kama mashabiki. Mwenzangu ni Bruno Kalolela, naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Karibu tuzungumze na ALLY YANGA. Oya, shwari?
Kama kawaida.
Kama kawaida? Na kilemba kichwani.
Ile ile. Ah, kama kawaida tupo Tunisia, lazima kidogo tungalishe ngalishe kidogo.
Moja mwilini, nyingine kichwani.
Si unajua tena.
Ah, mambo ya Tunisia.
Malaika heli na muda mwingine wanaenda motoni, kwa hiyo kawaida.
Mnaonyesha onyesha vitu.
Unajua lazima tungalishe ngalishe kidogo vilemba nini.
Vilemba vilemba nini?
Si unajua tena ukizingatia leo Aljuma leo. Kwa hiyo vitu kama hivi kawaida sana unajua.
Mechi ngumu lakini.
Ya, kila mechi ngumu, umeona bwana, kwa sababu kila timu pinzani nao inataka nafasi. Kwa hiyo hamna mechi rahisi. Itakuwa ngumu, tutapambana yote kwa yote. Dua zetu zile zile tu, wananchi wasonge mbele.
Matumaini kiasi gani?
Kikosi. Matumaini yanakuwa kwenye kikosi. Kikosi kikiamka vizuri unaweza kukuta mchezaji yote anaingia kambani kama kawaida. Yaani tino dua yetu ni ile tu wachezaji yani zisitokee injury za hapa kali siku hizi mbili tatu kwenye mazoezi nini, unajua zile. Kwa hiyo kama kutakuwa wataamka vizuri Jumapili na hisi kitawaka sana.
Jumapili.
Ya, kitawaka sana.
Na watu wanasema wanasubiri sasa waone namna ambavyo na nyinyi mmejipanga. Manake wengine wanasema kwamba sisi michuano ya kimataifa tumeizoea, tusubiri tuwaone huku wengine imekwaje.
Maneno ya feli ya watu waliofeli hayo. Sasa hivi huwezi kusema kwamba Yanga eti unataka usubiri waone mara ngapi? Kwani mpaka kufika hatua hii si kuna mtu ambaye nani tulimpa acheza ili sisi tusonge mbele. Tumecheza sisi, tumepambana, tumepata nafasi, tumezidi kusonga mbele. Kwa hiyo unataka kuiona Yanga vipi sasa? Labda tusubirie tu kuiona Yanga ikiwa inacheza nusu finali. Hapo sawa. Lakini sio kwamba kwenye hatua hii kwamba tu unasubiria Yanga uione hatua hii kweli?
Nusu finali. Nusu finali ya kombe la shirikisho.
Hiyo hiyo. Kwani hivi vitu jua ni vya kawaida.
Mnafika huko.
Alafu siku zote bwana huwezi kusema kwamba mtu fulani tu anakuwa na bahati yeye tu, hapana. Si wenyewe tumejipanga vizuri, umeona, kupambana na kila timu itakayokuja mbele yetu. Kwa hiyo sasa nusu finali kucheza nusu huko sisi itakuwa kawaida tu kwa miaka inayokuja hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi mechi ya kesho kutwa ukiangalia unaona kabisa ni mechi ambayo kwamba sisi inaenda kutupa mwanga fulani wa kufika mbali, kwa sababu kama tulishaenda Tunisia, umeona bwana, akapigwa mtu nyumbani kwake pale pale, mundu ipo nyuma ya mlango, walinzi wapo getini, mbwa wanao, watu wakapiga pale pale wakasema sio kweli, tukaitwa tena kule kule. Kwa hiyo kama tumeitwa tena na sisi tutapiga pale pale tu kwenye mshono pale pale.
Anyoosha.
Kidonda bado kibichi, wale wote ni wale wale ndugu. Wa Tunisia wote ni wale wale. Tutawapiga tu.
Amjali huyu ni nani huyu ni nani?
Wale watapigwa tu.
Ayu alimnyoosha yule mlompiga moja mfumo tatu kwenye ligi.
Kila mtu na kibonde wake, si yule mimi yule kule wote wa Tunisia wote kwa Yanga ni kibonde tu, atapigwa tu.
Yoyote yule.
Yaani wewe hata tucheze saa 8 za usiku mimi nawapiga.
Mnaringia sehemu gani?
Kikosi baba, kikosi cha Yanga ni cha gharama, kikosi cha Yanga kinaogopeka Afrika. Umeona? Kwa sababu unapozungumzia hizi kitu utakao, yani kama unakula popcorn unazungumzia vitu laini laini. Yaani unaongea kiulaini, yani unajua ile. Yaani upati shida kama kutaja majina akina Kibu, akina nani, yani kama dawa za mitishamba.
Yaani unapataje shida ni kumtaja Kibu?
Kama dawa za mitishamba, kwa sababu kuna wachezaji wengine wa makolo, wa madunduka, yani majina magumu kama dawa za mitishamba. Kwa hiyo sasa unapozungumzia kikosi cha Yanga lazima utaje, yani unatakiwa kwanza tupate sofa, tunashushia na maji, tunaanza kuwachambua Yanga. Yanga hawezi kuwamaliza, ni dude hilo likubwa.
Kwamba hamna wasiwasi.
Hatuna pressure. Hatuna pressure, tuko vizuri sana.
Mara mwisho wakati mnacheza kwenye hatua ya makundi kombe hili hili la shirikisho mliburuza mkia. Unakumbuka hiyo?
Ya, tulikuwa sijui na US Amja, sijui na nani.
Ilikuwa ni Somalia. Somalia walikuwepo.
Ya, ndae kidogo tumeanza kufuatia mpira muda muda sana, tukituliza hapa ubongo tukiegesha hivi, naweza tukataja mwanzo mwisho. Nakumbuka hata nani Juma Maazi sijui alifunga hiyo game nakumbuka. Ya, kwa hiyo ukiachana hivyo hizo tayari zishakuwa zilipendwa. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na kasi nyingine. Yaani ile ukija unapigwa kofi peleka Segelea. Yaani nakupiga mimi nakupeleka na Segelea wewe. Siendi mimi, unaenda wewe.
Yanga ile pia ilikuwa Yanga kampa tena wakati mwingine.
Hii Yanga hii ya sasa hivi hili ni bomu hili. Yaani muda wote linalipuka sehemu yoyote. Ili bomu tulilolitega. Tumeona Nabi kaenda mapema kule.
Nimeona.
Sasa na tayari watu washaenda Kongo sasa hivi.
Kwamba ilikuwa vitu vya hatari anaenda kutega.
Vitu vya hatari lazima ukatege mabomu kwenye ule uwanja ambao unaona nani, lazima ukatege mabomu. Siku zote wanajeshi ndio mbinu zao zinakuaga hivi. Kuna watu lazima watangulie, alafu kambini kuna baki tena watu wengine. Yaani hapa sasa hivi tunapozungumzia Victoria tena kuna watu wanalinda kambi. Jeshi siku zote wanajeshi hawaondoki wote.
Amsubiri nani sasa Victor?
Yoyote atakayekanyaga. Naona kuna mtu hapa anakuja kuja, yote atakayekanyaga mimi nakwambia napiga Bundesliga mechi na KMC natangaza ubingwa, maisha mengine yaendelee, wakija sijui TP Mazembe napiga. Yaani mimi ninachotaka sasa hivi ni kupiga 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 mpaka nikachukue kombe.
Umesemaje mechi na KMC?
Hey.
Natangaza ubingwa.
Yaani kwamba imekuwaje?
Natangaza ubingwa.
Mechi ya KMC. Hii mechi moja iliyobaki.
Natangaza ubingwa. Mechi moja tunatangaza ubingwa.
Unatangazaje ubingwa sasa?
Natangaza ubingwa kwa sababu sioni mpinzani wa kunipiga chafya mimi kule nakoenda. Hakuna.
Sasa mtangaza ubingwa na KMC, ubingwa wa ligi au ubingwa wa ligi kuu?
Wa ligi. Ubingwa wa ligi kuu mimi na KMC nishamaliza kwa sababu hao ndugu achana na sita, hata ziwe 12 10 ngapi, mimi nikishacheza na KMC nimemaliza.
Bado mechi sita ujue za kutangaza ubingwa.
Sioni mimi mpinzani wa kunitia chafya.
Kwamba mechi zinazokuja ni rahisi sana.
Hizo zingine kwa rahisi sana. Yaani ni rahisi tu, dakika 12 Mayele kashangia kambani. Dakika 17 Faridi kashatoa assist nani mpaka nasema Aziz Ki kashatoa assist. Dakika sijui ngapi Kennedy Musonda kashangia kambani. Mechi ni rahisi sana. Yaani unaangalia tu kuna shushia kitu laini.
Mechi ipi sasa hiyo dakika 12, 17
Zozote tu zinazokuja mbele. Yaani ukiachana na KMC zozote zinazokuja mbele. Achana sijui na Kagera, kuna wengine wanakuja sijui wanakuja yote atakayekuja. Naona kuna watu ambao watakuja kuacha pointi.
na Simba pia.
Kwa hiyo wakija kuacha pointi hapa katikati unakuta mimi nikishacheza na KMC, nikishacheza na Kagera mimi nimeshamaliza.
Unajua Simba wana deni na timu yoyote ambayo ilipata hata sare kwenye mzunguko wa kwanza. Unalijua hilo?
Wana nini?
Wana deni, wanataka kulipishwa madeni, wanakwenda kuwalipisha madeni wale ambao walitoka hata sare, sio kuwafunga tu. Walipata hata sare kwenye mzunguko wa kwanza. Unalijua hilo?
Hiyo au wao wanajitekenya wenyewe na kucheka wenyewe. Ile shirika lishakola staff tu wazee pale, hamna kazi sasa hivi. Yaani pale hamna kazi, kazi kushine hii. Hawa ndugu zetu acha tuwagombanie nafasi ya tatu ya nne. Sio muda wa kuanza kuwaongelea sasa hivi ti ubingwa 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 na wenyewe. Makocha kuchukua ubingwa siku zote wanajulikana. Na makocha wa kubakisha timu ligi kuu siku zote wanajulikana. Jamani, tusifananishe usingizi na kifo jamani. Vitu viwili tofauti hivi unajua.
Yaani nani usingizi nani kifo?
Unapozungumzia Yanga jamani. Yaani unapozungumzia Yanga jamani, nyinyi mtaje kwa heshima ujue. Yanga hii sasa hivi wachezaji wanalipwa milioni 50 70 kwa mwezi.
Hebu niache. Mchezaji gani alipo milioni 50?
Ngoja kwanza. Unajua ukizungumzia Yanga, sasa unaanza kuchambua Yanga. Ukiwa unazungumzia Yanga nataka kiulaini.
Na Maepo.
Unataka uzungumzie vitu laini kama Maepo. La kwako lipo.
Na la kwangu.
Kwa niaba ya Ayoma.
Ile
Mnaupiga mwingi sana kwa sababu mnakuja mnanifuata mimi mpaka nyumbani kuja kuongelea mambo ya Yanga.
hatuna wasiwasi.
Kwa hiyo ukiwa unazungumzia Yanga unatakiwa unakula vitu vya laini. Kama anavyosema msemaji wetu. Lazima uwe unakula kama popcorn, vitu laini laini. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba hawa wanaosema kwamba itakavyotokea wanataka kulipa madeni kwenye mechi wale ambao walipata hata sare mzunguko wa kwanza haiwezekani?
walimkopesha nani hilo deni?
Sio sare. Alipata sare.
Watu ambao siku zote wanaweza Yanga tu anaweza kakopa deni, akaenda dukani akakopa na akazidishiwa change, ni Yanga peke yake.
Anakopa?
Yaani tunakopa na tunazidishiwa change.
Kisa?
Ukubwa wa Yanga. Umeona? Kwa hiyo kama hawa kuna watu waliwakopesha, wamewakopesha wale funika kombe mwanalamu wapite. Hilo ndio kombe ambalo wanapigania ndugu zetu. Kama waliwakopesha wale hapo sawa. Funika kombe mwanalamu wapite, ili kombe hili watalichukua, watagombana na KMC, watagombana na Mtibwa, watagombana na sijui na Kagera Sugar, watagombana na Azam. Azam ana pointi 3 zake pale. Kwa hiyo sasa unapata Azam anashinda mechi.
Ni Azam kwamba anashinda. Mechi ya kesho kutwa tarehe 22.
Mechi ya kesho kutwa tarehe 22 Azam anashinda. Anapiga kwenye mshono ule ule. Azam anashinda. Mechi ya tarehe 22 Azam na Madunduka, Azam anashinda.
Turudi kwanza kwenye mechi hii ya Jumapili. Mna uhakika kupata magoli kwenye mechi hii?
Uhakika upo kwa sababu tumejipanga.
Kabisa.
Uhakika upo kwa sababu tumejipanga. Tuna timu ambayo kwamba inapambana. Ukishakuwa uwanjani unajua kabisa kwamba watu nini wanakitafuta.
Au mnachukulia Monastir hize?
Hatuwachukulii zipo kama Madunduka. Nachokwambia tumejipanga kuchukua pointi 3. Hatutaki tena sasa hivi hapa Yanga je kwa nani sijui oh Yanga sijui vipi wanaanza kuwa wanafanya nini sijui wanaenda kuzurura kama Madunduka sijui wanaenda huko wanamwacha Saido kumbe haumwi sijui wanaenda si hatutaki hivyo.
Nani amemwacha Saido aumwe?
Sisi tumekwenda kule tumejipanga, tuna full kikosi.
Saido gani aliyoachwa ambaye aumwe?
Saido simuona yuko nyumbani hapa anakula nazi.
Saido Ntibazonkiza.
Yaani sasa hivi utakuzungumzia Saido na Kibu, Kibu bora kuliko Saido.
Kwa sababu gani?
Hii michuano ya klabu bingwa umeona hii? Kila mchezaji anacheza lazima aonyeshe ukubwa wake.
Kweli
Kwa nini Saido sasa hayupo kule? Kibu bora kuliko Saido.
majeraha.
Hakuna Kibu bora kuliko Saido. Saido atacheza hizi ndondo cup hapa.
Kibu Dennis ana majeraha. Nani huyu Saido?
Kibu bora kuliko Saido.
Wewe taarifa hiyo wewe umeitoa wapi kwamba
Kibu Dennis bora kuliko Saido. Kibu Dennis sasa hivi anaongea yupo Gine.
tafsiri gani?
Sijui umenielewa? Kibu Dennis sasa hivi yupo Gine. Anasubiria kucheza Jumapili, sijui Jumamosi, wanasubiria kufungwa kesho na wale nani Oloya, timu ya makambo ya zamani.
Kesho anacheza.
Wale wamba wanapiga mipira mirefu dakika 30 washapata penalti 2. Subiri nikwambie, subiri.
Ushaichambua sasa na Horoya tayari. Ushaanza kuichambua Horoya.
Ukiwa uchambuzi siku zote hauishagi. Nataka nionyeshe na wale jamaa mipira yao jinsi wanavyopiga. Siku zote Simba ukiwapiga mipira mirefu, mipira ya juu hawatoboi. Sijui umenielewa?
Mabeki wao warefu.
Mipira mirefu ile. Alafu ya kwenda mbele muda wote mpira wa kasi hawatoboi.
Mbona mabeki wao warefu tu wale?
Dakika mpaka kufika dakika 32 Horoya wale wanaongoza goli 2, goli 3. Umeona? Ndio maana nakwambia Kibu amekuwa bora sasa hivi kuliko Saido.
Kesho tu.
Saido yuko hapa nyumbani, anacheza nini sasa hivi? Hakuna anachokicheza.
Wewe una taarifa gani kuhusu Saido?
Si yupo, tumemuona?
Ndiyo yupo, tunajua wote.
Au nimpige simu nimuulize?
Tunajua Saido yupo.
Sasa
Lakini taarifa kutoka Simba ana majeraha, ana matatizo, kwa hiyo hawezi kuruhusiwa majeraha.
matatizo ya nini? Funika kombe mwanalamu wapite, tuendelee na mada nyingine.
Kwamba yeye ana matatizo gani?
Funika kombe mwanalamu wapite. Ndio kinachofanyika iko. Watoe hela.
Nani atoe hela sasa?
Wapewe vyeti. Sio vyeti vya NIDA, watoe hela wapewe vyeti. Maana vyeti viko vingi, vipo vya NIDA, vipo hospitali ukienda unapewa vyeti, ukimaliza darasa la 7 la 4 unapewa vyeti, ukienda form 4 unamaliza, ila kuna vyeti vinatakiwa.
Ana vyeti. Kuna vyeti.
Kwa hiyo Kibu anavyo, nani bora sasa?
Bwana tuambie ushindi wa magoli mangapi kesho?
Kesho unaona kabisa madunduka mpaka dakika ushindi gani unazungumzia?
Kesho madunduka.
Naanza kwanza huwezi kuanza namba 7 ukaja moja. Mbona kunirudisha pale pale? Kwa nini Jumapili na Jumatatu zimekuwa karibu kuliko Jumatatu kwenda Jumapili? Jumapili kwenda Jumatatu karibu. Jumatatu kwenda Jumapili mbali. Tunaanza kwanza karibu. Kesho mbungi inapigwa.
Kesho mnyama anashinda ngapi?
Anafungwa 3.
Simba.
Anafungwa 3.
Hivi Simba wewe kwenye michuano ya kimataifa huna kumbukumbu nazo kwenye michuano ya kimataifa?
Achana kumbukumbu.
Uikumbuki Simba ya kimataifa vizuri wewe?
Kumbukumbu hizo, kumbukumbu zimewekwa, historia zimewekwa kwenye majiografia huko. Mwalimu Nyerere ndo alikuwa rais wa kwanza Tanzania hii, hakuna tena mwalimu mwingine nani, Nyerere ndo alipigania hizo kumbukumbu zipo kwenye vitabu vya maarifa ya jamii. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hizo zikikuja baadaye zinavunjwa. Sijui umenielewa. Sasa hivi tupo utawala wa mama, anaupiga mwingi, Mama Samia.
Lakini si unaijua Simba ya kimataifa?
Simba?
Ya kimataifa si unaijua?
Hakuna Simba kimataifa.
Unaijua, lakini
Hakuna. Anakufa kesho nakwambia.
ameshinda mechi zote 4, hajawahi kupoteza kwenye hatua ya makundi.
Wapi? Amecheza na nani? Amecheza na nani?
Wewe Nyasa Big Bullet tunawachukuliaje?
Hiyo timu za michongo michongo za Tigo Pesa hizo. Ngoja sasa amekutana na watu kule uone.
Wale wa Angola unawachukuliaje?
Ameshakutana na watu sasa.
Ndio Horoya.
Amekutana na watu.
Na Horoya akifungwa utasemaje?
Oloya afungwi, mimi nipo hapa. Oloya afungwi. Oloya afungwi.
Akifungwa tutasemaje?
Kwa nini unamtabiria mtu kifo wakati haumwi?
Bwana Horoya akifungwa. Nani sasa?
Kwa nini mnafananisha usingizi na kifo, vitu vitu tofauti?
Wewe ndo unasema mnyama anakufa, wakati sisi tunajua Simba ya kimataifa waga haijawahi kumwangusha mtu.
Kwani hajawahi kufungwa? Hajawahi kufungwa. Si alishindaga hapa goli 3 sijui na Igona nani John Galaxy.
Anafungwa.
Alishinda kule goli 2. Mwisho wa siku kija mkuta Lupaso kafanyaje? Kapigwa nje ndani kama mtoto mdogo. Kama ameiba mboga ya familia, alipigwa kama ameiba mboga ya familia. Famasiala ni pigwa kipigo takatifu. Yaani tena wewe usinikumbushe, pigwa kipigo takatifu, yani unapigwa ile umeshikiliwa hapa. Ndio kitu kilichomfanya kama ameiba mboga ya familia, pigwa makofi matatu takatifu.
Kwa baada ya kesho,
Johanne Galaxy. Na tukutane kesho kutwa.
Jumapili.
Mwamba Aziz Ki anachoenda kukifanya kule duniani kule. Ogopa sana wachezaji ambao wanakunja suruali mapaja yanaonekana. Hatari. Nakwambia mbungi ipo kule. Mbungi kule ipo. Gine kule hata ukiangalia kwenye ramani ya mpira sasa hivi sio anashika kwenye nafasi 670 na ngapi huko ya dunia. Huko Tunisia ndo kuna mpira.
Sasa kama huko Guinea wanashika nafasi ya mia ngapi huko?
Boli lipo.
Kwa nini Horoya?
Lakini bado anaenda kufungwa. Yaani bado anaenda kufungwa. Wale jamaa lako la batala ramani ya mpira.
Wewe unajua Simba wanashika nafasi ya ngapi?
Wewe kule kuna uvuvi tu kule.
Wewe unajua Simba wanashika nafasi ya ngapi?
Kule Guinea sasa hivi kule uvuvi tu, kuvua samaki, sijui kuvua dagaa, sijui kulima mapeasi, sijui kufanya nini. Kule hamna mpira, lakini wale lazima wafungwe. Kama sisi unakumbuka tushachezaga na Ngaya. Alipigwa nje ndani.
Ya Komoro.
Ndo nani wa kwanza, Mtanzania wa kwanza kuwa na magoli mengi, Mrisho Ngassa. Ngaya. Alipiga hat-trick. Mrisho Ngassa ndo mchezaji wa kwanza kupiga magoli mengi kwenye hii michuano hii. Mrisho Alfa Ngassa alikutokea timu gani?
Kwa hiyo sawa, sasa ya Yanga.
Sasa mnapotaka kuzungumzia rekodi hizo, sijui historia, sijui nini kafanya fulani, sijui nini, muzungumzie na Yanga. Yanga ndo alikuwa na magoli, anaongoza magoli mengi kwenye hiyo michuano. Yaani alikuwa mtu akija hapa anapigwa 3-4. Hat-trick ya kwanza kaipiga Ngassa, Mrisho Ngassa. Tulianza kwenda kupiga kule kule visiwa vya Komoro kule, Mrisho Alfa Ngassa. Umeona?
Kuja hapa kala mtu 5.
Tukawapiga tena 5. Umeona? Hiyo Yanga hiyo ilikopo hata wale ndugu zetu wale timu hawaleti. Pointi tunachukua mezani TFF pale wanatupatia pointi, sisi mabingwa tunaenda kimataifa. Mpaka tukatoka kwa chanzo cha kutoa sisi wa kimataifa nini? Mtu alikuwa akija anapigwa kweli kweli, yani kama ameiba mboga ya familia, pigwa kweli kweli yani.
Ananyoshwa.
Pigwa sana.
Bwana joto, tumalizie Jumapili matokeo yake yatakuwaje? Mna matumaini ya matokeo ya namna gani?
Sisi matokeo yale yale tu kama kifo yani. Ushindi kama kifo tu kesho kutwa kwa Yanga.
Goli ngapi?
Tunashinda tena goli nyingi sana.
Wewe unawachukulia hizi bwana.
Yaani subiri kwanza, hamna kuwachukulia.
Wewe goli nyingi.
Ujue kuna kitu kimoja mimi nataka niwaweke watu sawa. Hii Yanga mnayochukulia sasa hivi sio Yanga ile ya kipindi kile omba omba ile. Hii Yanga sio ile ya kusaidiwa Munyiza hela hoteli. Hii Yanga sio ile ya kutafuta tena wachezaji tunamshangilia ipe anaingia kipindi cha pili tunapiga makofi. Hii Yanga sio ya Moringa. Sawa, hii Yanga ya Aziz Ki. Hii Yanga Ya Saido eti Saido Ntibaki mpaka nakosea huyu mzee huyu. Huyu mzee hii Yanga sasa hivi subiri, subiri hii Yanga simkubali, ningekuwa si angekwenda duniani kwenda kucheza.
Tunamkubali Saido. Tunamkubali.
Saido yuko tu nyumbani sasa hivi anakuna nazi, namuonea huruma. Mshahara utapungua sasa hivi. Saido amekuwa ameshuka, yani amekuwa kama paka kumshinda mpaka Kibu. Kibu anatoka yeye uwanja mzima mpaka na golikipa akifia anapiga chenga mpaka goli analipiga chenga. Umeona?
Analikwepa.
Analikwepa goli. Kwa hiyo hii Yanga tunaoizungumzia hapa ni Yanga ya kina dokta wa kusoma mchezo.
Ehe, tuendelee.
Sawa. Hii Yanga ya kina DG Diala. Hii Yanga kina Juma Shabani. Sawa. Hii Yanga ya kina Mwamba, Fistoni, Kalala, mzee wa kumaliza mchezo. Hii Yanga Kennedy Musonda ni mtu hatari sana, kuna kitu anataka kuja kukifanya pale kesho kutwa.
Mzee wa mikimbio.
Kila mikimbio ya faida. Sikiliza, ndio maana mimi nataka nikuchambulie mpira. Umeona ubora wa Chama? Ubora wa Chama unakuja kwa sababu ya purukushani za Kibu. Kibu akiwa uwanjani anakuwa na purukushani, beki zote wanakuwa wanamwangalia yeye. Kwa hiyo zile beki zilikuwa zinamkaba Kibu, beki watatu wanne, kuna nafasi na kwa iko wazi ndio anapata Chama kupiga danadana. Lakini Chama hamna kitu, Chama anabebwa na Kibu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sasa kama watu wewe mabeki watatu wanamkaba Kibu na afanyi maajabu yoyote. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Chama ndo anapata nafasi, anapiga danadana, anafinya kwenye sita, yote kwa sababu kuna mchezaji mmoja anakabwa na watu hao watatu. Sawa. Kwa hiyo Kibu ni bora kuliko Chama. Kibu ni bora kuliko Saido. Saido angekuwa bora angeenda Gine.
Hebu tumalizie, unaambiaje wananchi?
Wananchi kama kawaida waendelee kusupport timu, tuendelee kusupport timu. Umeona hii timu ishakuwa ya kwetu, hii timu tumeshalisishwa sisi, zipo mikononi mwetu. Hakuna ushindi tutakaoupata sisi bila kushagiza na sisi wenyewe. Shabiki ni mchezaji wa 12, yani lazima sisi tuwete hamasa hamasa. Hiyo mechi ya kesho kutwa tunajua kabisa wananchi wote na wale madunduka yote, akili zote na kiwiliwili na kila kitu, nyongo, filigisi, maini, bandama zitakuwa Tunisia kumwangalia Mwamba Aziz Ki na zile faulo zake. Hii faulo hizi. Hizi faulo hizi kuna watu zitawatesa sana mpaka Aziz Ki anatimiza miaka 38 anaondoka Yanga. Zitawatesa sana.
Bwana, shukrani sana mwanangu. Bwana, hivi ndivyo ambavyo unamsikiliza na kumaliza naye ALLY YANGA kwa zawadi hii ya tufaa ambalo ametugea sisi Ayoma. Sio la kwangu, hili ni la Ayoma. Niko na Bruno, tutakula kwa niaba ya taasisi nzima, tutakula, hatuwezi kufikisha nyumbani ili alifiki hata wapi. Tufaa ili ambayo tumepewa, tunasema shukrani sana na tukishukuru wewe ambaye unaendelea kuwa pamoja nasi popote pale ulipo. Idhihiri kwako, idhihiri kwangu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Bruno Kalolela, tuweke pema moyoni.